Mjomba. Mjomba, mjomba.
Niko hewani, napatikana.
Nakupata mjomba, upo live Planet Bongo hapa.
Ndio mjomba, niambie.
E bana mjomba, mambo yamekuwa mengi sana bwana. Watu walikuwa wanategemea bwana mjomba naye tungesikia naye anagombea jimbo lolote, hujatangaza.
Sijatangaza mjomba, sijatangaza mjomba.
Kwa nini mjomba? Au wewe upendi uongozi?
Ah, hapana mjomba. Mimi mhamasishaji tu. Ni kazi yangu kuhamasisha mjomba.
Kweli mjomba. Kwa kwanza huu ni mwaka wa uchaguzi mjomba. Ikitokeaga mwaka wa uchaguzi kwako wewe kwa sasa hivi, vitu gani waga unaanza kuvifikiria kwanza wewe ukiwaza neno uchaguzi?
Vitu ambavyo navifikiria, kwanza nafikiria kwanza amani,
Ndio.
lakini pia nafikiria huyu mtu ambaye anataka tumpe dhamana kwa miaka 5. Kwa hiyo naangaliaga idadi kwanza ya miaka,
Ndio.
kwamba mtu ambaye anataka tumpe dhamana miaka 5 ni mtu wa namna gani, anataka kuja kufanya nini.
Ndio mjomba.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo huwa naviangalia kwa makini sana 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 sana.
Ndio. Asilimia kubwa ya vijana wanapigania haki zao kwenye mitandao ya kijamii tofauti, kwenye majukwaa ya wazi, wakisema kwamba wanahitaji pia kuingia kwenye mambo ya siasa. Wengi wao pia wanataka kugombea ubunge wakidhani kwamba ubunge ni utajiri. Unawaambia kitu gani hawa vijana?
Mjomba, nataka niwaambie hicho kitu anachokitaka kwanza ni dhamana.
Ndio.
Dhamana apewi kila mtu. Umeona eh?
Ndio.
Dhamana apewi kila mtu. Kwamba wanapofikiria kupewa dhamana lazima wafikirie pia na mustakabali wa taifa letu.
Ndio.
Kwa hiyo nawaambia kwamba wawe na dhamira ya kwenda kusaidia kweli, wanapoona yale mapengo, wanapoona yale kwamba kuna magepu. Kwa hiyo sema ngoja nikae sehemu nzuri na hapa kama kuna sehemu siko vizuri sana. Kwa dakika moja.
Sawa, dakika moja mjomba. Baada ya dakika moja mjomba anatafuta location nzuri tuzungumze naye, na atatusimulia pia zile mbio alizokimbia juzi wakati anaenda kupokea bahasha kwa Mheshimiwa Rais, ile nduki nduki alotoka ile ghafla akasimamishwa na usalama pale tu.
Noma ile. Sawa, protocol kidogo.
Ni mjomba, mjomba vipi, geuka tukusachi.
Sema usalama yuko very strong.
Usalama upo. For real, alimdaka
Maana mjomba na mwili mkubwa kushinda yeye. Na alikagua.
kama shuti la mpanzu.
Bi sekunde 2 tunaona pap wamemgeuza mjomba. Vipi tena?
Papa mwamba kajua kabisa huyu yuko fresh. Na hapo alianza kwa kupokea yes.
Bana, tupo live by the way, tupo live YouTube. Na tupo live kwenye YouTube ya EastAfricaRadio, lakini pia tupo live kupitia www.eastafricaradio.com. Hakikisha W zinakuwa tatu, alafu unaongeza pale .eastafricaradio.com, then utakuwa unatupata kinyamwezi kabisa. Shikaji zangu pia mnaopenda kutumia radio box, mkidumbukia huko mnatukuta, kwa sababu East Africa tuko everywhere, na nyinyi pia mnaruhusiwa kuambia washikaji zenu. Naambieni pia kupitia 06 83 80 29 66. Kuelekea uchaguzi hivi, unajua huu ndio mwaka wa uchaguzi Mwezi wa 10 hapo sio mbali ujue.
Yeah.
Huku Oktoba tunatiki, kuna reform no election. Yani mambo yamekuwa shazi, kesi ishakuwa ngumu hii, viongozi pia nao sasa hivi ndo wanarudi majimboni na vitu kaa hizo. Yani itoshe kusema huku pia kuna watu wa ubwabwa nao wamejipanga vile vile. Yani kiufupi ni kwamba uchaguzi ukishafikaga hapa katikati hapa sasa ndo viongozi pia au watu wengi wanaohitaji uongozi mnawaona majimboni kwenu huko.
Mambo yanakuwa mengi.
Sasa wewe mshikaji wangu ambaye unanisikiliza, kiongozi wako bora huwa unamtambueje kwanza? Cha kwanza. Na kwa mfano ndo mbunge wako amekuja kugombea, bwana mimi nataka kuwa mbunge nini, kura yako unapoenda kumpigia, cha kwanza unafikiria kitu gani? Unataka awe anakufanyia kitu gani? Na unaelewa pia kazi zao hao waga wanatakiwa wafanye kazi gani, kwa sababu mwisho wa siku kuna watu unajua hadi leo hawajuagi wabunge kazi zao nini, eh? Lakini kila mwaka anampigia kura tu.
Hivi kweli mtu
Nani? Yule anagombea sawa, tampa.
bila kujua kazi yake ni nini.
Bwana mbunge, unajua mbunge wako anafanya kazi gani? So kila siku nalalamika tu hospitali hamna huku. Mnamlalamikia anayapeleka hayo mambo bungeni.
Sio bunge linakaribia kuisha ndo anaanza kusema bwana nyinyi hamkutuletea ambulance. Ah ah. Uliomba mapema.
Basi hiyo ya kuuliza kwamba kazi ya mbunge ni nini? Nishaona pia wanahoji, kuna wabunge pia hawajui hata majukumu yao pia. Majukumu yao.
Shida iko hapo. Umeona? Kuna wabunge
Oh my God.
Balali bwana.
pia hawajui hizo shughuli.
Hiyo inaitwa, oh my God.
Ndo wasanii
Kwa sasa unagombea ili iwaje?
Sasa wewe kama kijana ndo ujue kabisa, kama wewe hujui mbunge wako anatakiwa afanye majukumu gani kwenye jimbo lake ambalo wewe ndo upo hapo, basi inabidi ujue kwanza yeye mbunge na masuala ambayo yanahusu yeye na kuelekea uchaguzi, pia ujue kiongozi yupi ni sahihi kwa upande
Konde Boy
Sema
for sure,
wako.
mmehoji
for real.
Yeah.
kitu kizuri sana. Ulizeni kazi ya mbunge hapo, wapigie simu.
Ulizeni, unajua kazi ya mbunge au nimpigie mbunge mmoja hapa tuelimishe?
Tupe kazi yake. Ngoja tumalizane kwanza na mjomba.
Semeni, mimi mtu wa surprise naweza nikapiga waya kwa mbunge yote hapa.
Subiri kwanza,
Atueleze vizuri.
Ngoja tumalizane na Mrisho Mpoto kwanza. Mambo atakuwa mengi.
Kweli eh? Bas.
Tumalizane kwanza Mrisho Mpoto, afu utaamua wewe umpigie nani.
Si ndio? But nimeona pia Harmonize ametangaza kwamba anataka kugombea ubunge Mtwara pale.
Ah, Harmonize, eh? Safi. It's good for the guy.
Sasa kwa
Yule atakuwa anajua majukumu yake.
vijana wengi wanaotaka kugombea ubunge pia wanadhani ubunge ni kuwa na ndinga nyingi vile, kukaa bungeni. Wanasemaga bungeni kuna posho. I don't know if it's true or no. Wanasema pia wabunge wanaokota mikwanja mingi, sijui ni kweli au sio kweli, lakini hizo ndo mambo ambayo zinafanya vijana wengi wahisi kwamba ubunge ni mchongo. Wanasahau kwamba mbunge ni mwakilishi wa wananchi bungeni, anapeleka matatizo ya wananchi bungeni.
Ambeba dhamana eh. Si ndio?
Sasa vijana wanakuja wakiwa matozi wakitegemea wanakuja kubeba shida za watu, kumbe wanakuja kujinufaisha wao. Shida inaanzia hapo.
Sema Lupokela yupo kule, mwandishi wetu kutokea hapa.
Lupokela eh?
Yeye yupo bungeni leo.
Ala, mtu wa maana kabisa Lupokela.
Hujaona suti yake ile?
Namuona Lupokela.
Yuko mitaa ile. Tukitaka kujua vingi tutamuuliza yeye. But this time around tumalizane kwanza na Mrisho Mpoto.
For real.
Sema kwani kazi kubwa ya mbunge ni nini pia?
ni mwakilishi, ana connect, ni connector wa masuala ambayo anazungumzia bungeni, kwa maana ya hizo bajeti, serikali na mwananchi wa kawaida ambaye yupo kwenye jimbo lake.
Alright. Alright.
Kwa
Si ndio?
Alright.
uelewa wangu mdogo ambao ninao kuhusiana na masuala ya siasa, muziki na maarifa, Planet Bongo tunaozungumza hapa.
Of course. Ni rahisi sisi kumwambia mbunge wetu like sisi bajeti yetu tupate ambulance tatu kwenye hospitali yetu ya mkoa ama ya wilaya, tunataka bilioni 2. Mbunge anapeleka zake bungeni like jimboni kwangu tunataka ambulance 6 au vibana eh? Wananchi wangu wamesema wanahitaji hizi ambulance 6 na wameona kabisa zitakidhi mahitaji ya jimboni kwangu. Kwa naomba nilete bajeti yetu hapa, serikali iangalie itatupaje, si ndivyo?
Si ndio?
Kama mwakilishi.
That's wonderful kama mwakilishi.
Yeah.
Safi, ni mtu muhimu sana huyo, unajua kwenye jamii eh?
Ah, kabisa muhimu. Kwa hiyo hata kura yako
Unavoitoa
unapoitoa kama haiendi sehemu sahihi, pia ndo tunakuja kulaumiana.
shida inakuja hapo.
Si ndio? Sasa washikaji zangu bana, hii ni Planet Bongo. Sasa hivi dakika 0 hapa, washikaji zangu mnakuja kumsikia mjomba, lakini pia tutapiga simu kwa wakuu wa mikoa kadhaa hapa, watuambie nao pia wanaelewa nini, kwa sababu wao ndo ma president wa mikoa, unajua eh? Wao ndo wanajua vitu vingi kuhusu mikoani nini. Watatuambia nao pia huaga wanaelewa kitu gani kuhusiana na mambo ya uchaguzi, kwa sababu wao ndo huaga wanasimamia majimbo yote yale, si ndivyo eh? Basi tutasikia hapa kupita Planet Bongo, washikaji zangu. Leo tunaenda kama tunahitaji watu wawe na maarifa ya kutosha pia, sio madii tu mamiziki tu a
Mikeka simeiona lakini yeah.
bwana.
Kwa maana ya watu ambao wanakwenda kudhani ubunge ni kitu rahisi, hapo kidogo kuna changamoto. Unajua kuna kitu kinaitwa fursa.
Ndio.
Kwa sababu unakuta kwamba kuna watu wanatamani sana hayo maeneo. Sasa wanapoona mtu kama Harmonize anakwenda kuwatingisha kwenye eneo lao, huwa wanafungua mkwanja kumwambia bana kijana kaa pembeni. Kwa hiyo inawezekana kweli ana nia, au inawezekana pia anataka kuvuta mkwanja kutoka kwa watu wanaotaka kugombea maeneo hayo.
Ndio. Kwa kama anawatisha hivi.
Kama ni kuwatisha, sio kuwatisha na kutengeneza mpango vile vile ili upate mambo kidogo kama kuwatisha, lakini pia inawezekana ana dhamira ya kweli, na sijapata bahati ya kuongea naye, na nilikuwa naye kwenye ziara, lakini sikupata nafasi ya kuongea naye kwenye hilo eneo.
Ndio.
Kama ningekuwa nimeongea naye kwa pembeni kidogo, ningeweza kuwa na cha kusema, lakini kama kijana, kama mtu mwenye dhamira, anafikiri anaweza kwenda kuwa mwakilishi wa wananchi, sioni kama kuna tatizo mjomba.
Si ndio mjomba? Kwa namna ambavyo huu uongozi unaonekana mjomba, tunaelekea kwenye uchaguzi, unajua uchaguzi wa wabunge au vipi, na inavyoonekana watu wanaona kama au ubunge umekuwa mchongo sana, au ubunge ndo una hela nyingi kiasi hiko, na kwa sababu watu wengi sasa hivi wameanza kuwaona vijana pia nao wakijitokeza, which is good, lakini nataka tuongelee kwenye upande mwingine, mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi kabisa, hajawahi kuongoza, labda awe mwenyekiti, awe diwani, awe mkuu wa wilaya, Anakuja ghafla kusema kwamba naye anahitaji kuwa mbunge, anajiona anaweza kuwa mbunge kuwakilisha wananchi bungeni. Ina make sense? Ni sawa kumkabidhi matatizo ya wananchi akayawakilishe bungeni?
Mjomba, ndio maana kuna nafasi ya kusikiliza hoja. Kwa hiyo kupewa nafasi ni moja, lakini kusikiliza hoja ili upewe nafasi ni nafasi nyingine. Kwa hiyo sidhani kama mpaka mtu labda awe ameshakuwa mwenyekiti, ameshakuwa kiongozi ndio anafaa kuwa kiongozi, kwa sababu kama kuna watu ambao tuliwapa nafasi na walikuwa viongozi na hawakufanya vizuri. Kwa hiyo kigezo kama uliwahi kuwa kiongozi hakiwezi kuwa kigezo.
Kweli.
Kigezo, je, una hoja gani za msingi? Kwa sababu si kwamba jina lako likitolewa tu basi unaingia bungeni, hapana. Tutakupa nafasi ya kusikiliza hoja zako. Kwa hiyo kusikiliza hoja ni muhimu sana, kwamba huyu mtu na huyu mtu wanataka nafasi, wana hoja gani za msingi ambazo wanaweza kutufanya sisi tukawa, huyu mtu akawa mwakilishi wetu.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi
Vijana ayo, ulikuwa unasema mimi?
Na endelea, kuna swali ulikuwa unataka kuuliza, kuna kitu ulikuwa unataka kuongea.
Nilikuwa nataka nikwambie kwamba vijana wako wengi sasa hivi na wengine walikuwa wanajiita machawa kwenye muziki, wakionekana kama wanawazungumzia watu, wakiwazungumzia baadhi ya wasanii fulani, nao sasa hivi nao pia wanagombea ubunge. Inatengeneza picha gani kwenye hiyo sehemu, kwenye hiyo nafasi?
Wale ni njaa, wale kina Baba Levo na kina Mwijaku ni njaa tu wale. Wale wanatafuta fursa. Ndio hiyo nilikuwa nakwambia wanaenda kuwatisha wabunge.
Ndio.
Wanaenda kuwatisha watu kwenye majimbo yao. Wale ni wahamasishaji. Kwa hiyo ile ni kama sehemu labda ya kuhamasisha, naweza nikasema. Kwa sababu inawezekana vipi sasa? Yaani unajua katika muhimili mkuu, bunge ni muhimili mkubwa sana.
Kweli.
Sasa watu ambao wanafanya hivi eti ndio wakawe mwakilishi, hiyo mimi sidhani kama ni sawa mjomba.
Hapo kweli hiyo nafasi ya ubunge mjomba ingekuwa inachukuliwa kawaida sana.
Na sijajua kwa nini imekuwa hivyo, labda kwa sababu hizi tunazosikia romance mbunge, sijui allowance, sijui vikao, sijui mwisho akimaliza ubunge, sijui unajua mimi inanipa shida sana kuelewa kwa nini mamia na maelfu watu wanataka ubunge. Hawataki kwa sababu sasa hivi hatuna madiwani, sio?
Sure.
Mtu hajafikiria kwenda kuanza kwenye udiwani huko moja kwa moja anataka kwenda bungeni. Akawakilisha wananchi kwa sababu tu ana followers wengi Instagram. Sijui kama ni sawa.
Na hiyo haiwezi kuwa sawa mjomba kwa kweli.
Alright, mjomba, mimi nina imani kuna vijana wengi ambao wanasikiza radio sasa hivi na wapo raiani huko, wana nia njema sana na taifa lao na wana mapenzi na taifa lao na wanatamani kuingia kwenye siasa, pengine kugombea mpaka nafasi mbalimbali, isipokuwa hofu yao kubwa ni kwamba hawana pesa kwa ajili ya kuendesha maybe michakato na vitu kama hivyo hapo. Kuna ukweli wowote kwamba ili kijana aingie kwenye siasa lazima awe na pesa za kutosha ili aweze kuhandle situation?
Hapana. Kwanza hao vijana ambao wanatusikiliza sasa hivi, mimi nawatia moyo. Mimi nawatia moyo na waambia waende. Kwa sababu fedha haijawahi kuwa silaha. Fedha haijawahi kuwa mtaji wa mtu kupata nafasi. Kwa hiyo dhamira yake, ndio maana nikasema hoja. Kama anafikiri ana hoja za msingi za kujenga, ana hoja za msingi za kujenga, asifikirie swala la pesa. Pesa kwa ajili ya nini? Kwa sababu wananchi wako pale, unakwenda kuzungumza nao, unawaambia jamani, mimi na dhamira, nimeona mapungufu hapa, mkinipa nafasi na kwenda kurekebisha hapa, na matokeo yake yatakuwa haya, na sababu ni hizi. Inatosha kabisa kwa watu wenye akili sisi tukafanya maamuzi ya kumpa nafasi, kulikoni aje kutuambia jamani, chukueni hela hii, naomba mnipe nafasi. Atatugia shilingi ngapi? Mjomba, kama mimi mtu atanigea shilingi ngapi nimpe kura yangu? Yaani atanigea shilingi ngapi? Kwa sababu naenda kumpa dhamana ya miaka 5 kwa shilingi ngapi? Kwa sababu akiharibu, ameharibu kizazi changu mpaka kizazi kinachofuata cha watoto wangu na wajukuu zangu.
Kweli.
Kabisa.
Atanipa shilingi ngapi? Na atawapa watu wangapi? Na yeye ataenda atarudishaje hizo fedha ambazo ametoa? Kwa hiyo ukijiuliza maswali kama hayo, unaona kwenye nafasi kama hii fedha haina nafasi ya yeye kupata nafasi ya yeye kutuwakilisha.
Alright. Na kuna hawa vijana ambao wao wana hofu ya kuingia kwenye siasa huko kwa kudhani ya kwamba hakutakuwa na fursa zozote. Kuna fursa gani huko kijana akiingia kwenye siasa ili walau naye apate maisha kidogo?
Uongozi sasa unaona unakuitwa utumishi wa umma. Utumishi wa umma. Yeye anaenda kuwa public servant, anaenda kusave. Sasa kama anataka kule kwa ajili imlipe, hiyo ni another case. Akafanye biashara. Lakini kama anataka kwenda kuokoa nchi yake, anakwenda kutoa huduma. Hakuna biashara huku. Hakuna biashara kule kwenye uongozi. Uongozi ni utumishi. Ameona kabisa kwamba nchi yake imechelewa kupiga maendeleo, kwamba yeye akipata nafasi ya uongozi anaweza akatuvusha.
Sisi tutakachofanya ni kumpongeza na kuweka kumbukumbu na jina lake kuandika kwa wino wa dhahabu, lakini hakuna cha kumlipa. Hakuna biashara kwenye uongozi. Huku kuna huduma. Labda kama anataka kwenda kuwa mtawala.
Alright.
Ala. Huku ni huduma, msizane mnakuja kupiga
Kuna tofauti kati ya uongozi
Na
hela huku.
na utawala, ndo nimeijua hapa pia.
utawala.
Bana mjomba.
Naam.
Bana mjomba, tulikuwa tunazungumza hapa na washikaji zangu Planet Bongo hapa. Tukasema mjomba amezungumzia namna ambavyo vijana wanatakiwa wawe na mkwanja, perception hizo, wawe na mkwanja wa kutosha ndio waweze kugombea nafasi kama hizo za ubunge na ishu kama hizo. Tukasema bwana tumemwona
Sio kweli, sio kweli. Na
na akasema bwana tumeona mjomba juzi kati anakimbilia bahasha ya mama pale, protocol kidogo kasahau. Alikuwa speed sana pale.
Hasa mimi pale mjomba ni artist pale. Ule mkwanja nilikuwa na uhitaji mimi, lakini sio kwamba mimi nataka nichukue mkwanja nikatafute uongozi. Ule mkwanja kweli nilikuwa na uhitaji mjomba. Kwa hiyo mama anapokuita ukachukue mkwanja, unaweza ukaambiwa basi usiende. Kwa hiyo ukichelewa, yani nikasema kwa nini nichelewe sasa mjomba? Lakini sasa nikasahau kama kuna itifaki.
Noma sana.
Nikasahau kama kuna itifaki mbele yangu, lakini baadaye nikatii sheria bila shuruti.
Yeah.
Baada ya ukaguzi nikaenda nikachukua mkwanja mjomba.
Okay. Bana, sisi tunazungumza muziki wa Bongo Flava, lakini pia wasanii wakiwa wanatangaza nia zao, kuna wasanii pia wanaingia studio kufanya nyimbo tofauti tofauti kwa mujibu wa vipaji vyao pia. Unauona huo uhuru kwa wasanii kuwakilisha sehemu ama vyama ambavyo wao wanavihitaji kuwakilisha pia?
Yeah, why not? Hamna shida mjomba. Sioni kama kuna tatizo, sidhani kama kuna tatizo. Lakini lazima ufanye uchambuzi, ufanye kwa sababu nguvu ya wasanii ni kubwa. Usiende kuhamasisha chama fulani kwa sababu ya maslahi. Unakwenda kuunga mkono hoja chama fulani kwa sababu ya vision na mission ambao unaamini na watu watatuvusha, kwa sababu ukitushawishi sisi tukaenda huko afu tukaenda sehemu ambayo sio, utakuwa mtukosea sana kama wadau, kama mafansi wako, kama mashabiki wako, lakini kama Watanzania. Kwa hiyo unaweza ukaenda kufanya kushabikia chama fulani kwa sababu utapewa mkwanja, lakini unaenda kwenye chama fulani kwa sababu unaona kuna future mbele yetu. Mimi hapa leo nazungumzia future mjomba. Nazungumzia nafasi ya vijana kwenye uongozi, kwa maana ya kwamba uthubutu hawahitaji fedha, lakini kwa sababu wao wana nguvu kubwa ya ushawishi, wasiende kumshabikia mtu kama hawajui sera na hawajui wapi wanataka kutupeleka. Hiyo ndio changamoto iliyokuwepo.
Mjomba, mambo ni mengi sana. Hivi katika maisha ya kawaida unajisikiaje ukisikia huu msemo unaosema kwamba hata mjomba pia ni mama?
Kwa sababu ndio mtu pekee ambaye anachukua ile barua ya posta na anaweza kusoma akafungua akala ile hela.
Mjomba, umekuwa na utaratibu wako wa kukaa muda mrefu sana usitoe ngoma. Last time nadhani wimbo wako wa mwisho ndio ule tuliousikia ulikuwa na Mbosso eh?
Tausi.
Tausi mjomba, miaka mingi sana imeenda hadi kijana katoka WCB, wewe bado hujatoa tu wimbo mjomba. Shida nini? Hamna kijana yote ambaye unaweza kumrahisisha?
Hivi katoka kule make huo umbea mwingine siujui. Katoka WCB.
Hayuko hata WCB kijana, wewe wimbo hujafanya mwingine tena yani.
Mjomba bwana mimi sijui kama hayupo kule.
Wewe si Diamond si rafiki yako.
Imekuwaje?
Diamond si rafiki yako mjomba?
Wale. Kitambo kwa nataka nigonge ngoma moja hivi, si ndio?
Mjomba, amna kwenye game ukiangalia amna kijana yote ambaye unaweza ukammezesha madini yako au ukamuona ana uwezo wa kufanya kile unachokifanya.
Kama wapo wapo. Naona kama kuna watu wengi vijana sasa hivi wana akili sana mjomba. Vijana kama wapo wapo hivi. Ngoja tuwaambie basi wafanye vijana, tuwe ngoma moja tuwapeleke mjini, au unasemaje?
Mjomba, wewe ni nafasi unayo, tuambie. Unatumia muda gani kadi kuandaa goma lako moja? Kwa sababu nawazaga muda mwingine mjomba, zile ngoma zako zilivyo, mimi Tausi nimetoka kusikiliza hapa ndo kuna mengine nikayajua kumbe mjomba alimaanisha hivi. Ukitoa albamu mjomba, tunaweza tukakaa miaka 6 tusielewe chochote.
Wala mjomba kama mnalipanga hivi.
Mjomba.
Wala kama mnalipanga hivi pale.
Hapa si kweli mjomba.
I say. Kwa hiyo mjomba anashauri niachie ngoma au inakuwaje?
Mjomba.
Wakati mtaipushi mjomba au lazima nilete fungu la 10?
Hapana mjomba, lazima tupush wewe sasa.
Maki hapo mimi ndo hapo mimi ndo naiachiaga maeneo hayo. Hiyo ndo maana nimekaa pembeni hapa na tii kabisa, kwa sababu hiyo ndio jukwaa langu ambalo linanipelekaga mjini.
Kweli kabisa, kweli kabisa mjomba, kwa
Mimi hapo East Africa mjomba, da nyumbani kabisa hapo yani. Yaani hapa mjomba nimeacha kila kitu kabisa, hakikisha kwamba jambo letu hili linafanikia la kuhakikisha vijana wanapata hiyo nguvu, lakini pia kuambia wale ambao wanataka kufanya kwenda kule kwa sababu Maslahi, waangalie nchi yao kwanza.
hakika mjomba.
Lakini kubwa lingine mmeniambia kuhusu kuwachangua, basi ngoma ngoja nilifanyie kazi hili.
Kweli mjomba, itakuwa vizuri sana vijana wapate kidogo madini yako.
Sawa sawa, hayo ni maelekezo mjomba.
Maana wengine wanahisi kama nauli ushaipata hivi.
Nitafanya hivi.
Mjomba, nahisi nauli ushaipata sasa, barua uleti tena.
Kama watu naonekana kama nina kafungufungu hivi Mabali.
Mjomba ushajipata sasa hivi. Hamna, kuna picha zako mjomba naonaga nyingine watu wanasema hivi mjomba ni kweli uwaga avai hata viatu hata kwa dakika moja.
Sasa mjomba, sometimes navaa kuambia ili kuondoa ile dhana kwamba ni ushirikina, watu sasa huyu mganga wake huyu.
Watu wanasema muda mwingine
Kwa hiyo wakati mwingine navaa ili watu waone kabisa kwamba hamna ushirikina.
kweli mjomba, kweli mjomba. Bana, sisi tunashukuru sana kwa muda wako mjomba, umeniheshimisha. Last time kufanya interview wewe ulifanya na mimi pia, ilikuwa maeneo ya Masaki pale. I think ilikuwa kwenye tuzo, na leo pia tumefanya tena baada ya miaka miwili mitatu, which is good for the game. I appreciate.
Thank you very much my brother. Tunashukuru sana.
Haina tatizo mjomba.
Haya.
Bana, anaitwa mjomba Mrisho Mpoto. Washikaji zangu mmemsikia vizuri kabisa, mmeelewa kwa nini wanakimbilia bahasha, lakini pia viatu amesema sasa hivi huwa anavaa kwa sababu vijana mmemfika mbali mkaanza kusema kwamba
Kutoa imani ama fikra potofu.
Naita ushirikina.
mganga wake kamwambia asivae viatu.
Oya, uongozi na utawala ni tofauti eh?
Tofauti kabisa.
Simeelewa vijana.
Hey.
Mkama mnaenda kule mkajua mnaenda kufuata magari makubwa makubwa.
Tuelezeane kidogo eh?
No thank you. Kule unaenda kufanya maguvu lazima kuna damu zimwagike, haki zivunjwe, sio unaelewana, sheria pia zivunjwe, lakini ukiwa kiongozi basi jua kwamba wewe una dhamana tu ya wananchi wako na sio kwa sababu ya pesa.
Utawala unakuwa ni wa maguvu, mabavu hivi eh. Uongozi unafuata protocol eh. So kuwa makini, kura yako imchagua kiongozi bora na sio mtawala.
Yeah. Mjomba, yeah. Of course, washikaji zangu, kwa hii ni muziki na maarifa wenzako tunayafanya.
Absolutely.
Hii ni Planet Bongo by the way. Wenzako tunakupa elimu, tunakupa maarifa, tunakujuza vitu vizuri, lakini pia ukitaka umbea pia wenzako pia shughuli hizo tunaziweza. Inategemea tu nyinyi mnataka kitu gani, kwa sababu wenzako ni wasomi wabobevu kabisa wa hizi shughuli na taifa linatutambua.
Weka nukta.
Na ni wasomi kweli kweli.
Usiendelee. Sasa usiendelee, taifa linalotambua ishi
Taifa
Weka nukta.
hapo hapo.
linatutambua vizuri kabisa.
Usiongeze utaharibu.
Of course.
Yeah, weka nukta.
Asante kwa kunisikiliza.
Tumwache Parimasta.
Bana Parimasta, tuko vizuri eh? Time ya hip hop hii hapa shikaji zangu, tukirudi itakuwa ni time ya dondoo za michezo, and of course hii hapa ni time ya DJ Sama kuwaonyesha ya kwamba hip hop pia ni muziki ambao unauzika.